Kuwapongeza wakazi wa jiji la Tanga. Pale mnapoona inadharauliwa Tanga katika mageuzi, sio Tanga mjini. Tanga mjini mko vizuri, jipangeni 2025 tuchukue jiji letu, tuweke mbunge na kura nyingi za rais, ndugu zangu, kwani bado tunazo kumbukumbu 2015 mlivyotupa madiwani 15 kati ya madiwani 27, mkatupa na mbunge. Kwa mantiki mengine, Chama cha Mapinduzi kilikuwa ndiyo chama cha upinzani ndani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo tunawaaminia, wala msikatishwe tamaa mnapoyasikia wanatajwa wa huko, ambao tunaamini mkijiunga na Chadema tutaongeza nguvu zetu, twende tukawaelimishe Wamuweza, Mkinga na maeneo mengine, ndugu zangu. Na ndugu zangu, viongozi wangu wamesema tulikuwa na miaka 7 ya giza. Miaka 7 iliyopita, nyinyi ni mashahidi. Watu wasiojulikana walizuka, maiti ziliokotwa kwenye viroba ndani ya mito na bahari, hakuna kuuliza. Ukiwa na fedha kwako pia ni mashaka. Ukifuga ndevu, ukijifanya answari, wanakuja kukuchukua. Miaka 7 ya Magufuli, na nyinyi wengine mnajua, mimi niliomba Mungu amchukue Magufuli, niliomba kule, mmesahau uwanja wa Lowassa, na dua zetu zikakubaliwa. Na hata sasa hawa nao wakikengeuka, tunamwachia Mungu atuondolee pia. Kwa kuwa ndugu zangu, yaliyofanywa miaka 7 na mwenda zake Magufuli, msaidizi wake alikuwa nani?
Samia.
Samia. Huyu amesema oh, huyu sio mamangu. Mimi sio mamangu kwa kuwa hawezi kunizaa. Mimi na miaka 60 atanizaaje sasa? Labda mimi niseme dada yangu. Umasikini tulionao ndugu zangu ndani ya nchi tajiri, sio ilikuwa inatuambia hawa. Magufuli anasema nchi tajiri, Samia anaitikia nchi tajiri, Majaliwa anasema nchi tajiri. Leo atuambia zile hela za mkopo, mbona juzi mkukataa? Kwa hiyo umasikini tulionao watu wa Tanga ndugu zangu ni Chama cha Mapinduzi. Kwetu sisi Chadema tunaamini rasilimali ya kwanza na utajiri wetu, kabla ya kuzungumzia mbuga za wanyama na madini, ni sisi wenyewe wa Tanzania waliopata elimu na ujuzi na wanaojitambua. Shule ziko wapi? Huyu mtoto akupata elimu na ujuzi akajitambua yuko wapi? Matokeo yake si apewe 10,000 akaambiwa tembea zana nzima uko uchi, na kijana akatembea hivi, ajitambue huyo? Shule ndugu zangu, wanafunzi ni 150, 170 darasa moja ndani ya jiji la Tanga. Mwachangia uji, michango ya kila aina. Asubuhi amsikia, mimi pesa ninazo, hazijakwisha, fungeni magoli ni wapi? Hivi la muhimu ni watoto wetu, la muhimu ni magoli ya Yanga na Simba. Ndugu zangu, hivi maiti wetu akifa Bongo umtoi mpaka ulipe. Mama ana hela, sasa kutukombolee maiti wetu Bongo basi. Ndio maana katiba, tunahitaji katiba kwa kuwa tunataka kubadili mfumo wa utawala nchi. Wamesema viongozi wetu, tunataka kufumua utawala wa nchi hii. Hatuungi mkono kuwa na makatibu tarafa Madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wasio na wajibu wowote ndani ya kutumikia sisi. Tuungeni mkono Chadema ndugu zangu, tulete haki na maendeleo ndani ya jiji letu la Tanga ndugu zangu. Mwisho nimalizie, nimshukuru mwenyekiti wetu wa vijana Kamanda Abduli kwa kuandaa mkutano huu, lakini kushukuru zaidi Da Zainabu kutafutia ufadhili wa kutupa printer, lakini.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.